Naitwa James Chande na nakumbuka ilikuwa alfajiri moja na jua lilikuwa limeanza kuchomoza. Nilikuwa kijana mdogo sana wa miaka 8 na haikuwa kawaida yangu kuamka mapema asubuhi, lakini ilinibidi kutokana kwamba baba yangu alikuwa mgonjwa na alikuwa amelazwa katika hospitali moja. Hivyo ilinibidi niamke asubuhi na niende kumjulia hali. Kama kijana mdogo wa miaka 8 sikuweza kujua maradhi gani yalikuwa yakimsumbua baba yangu. Ila kila siku nilipokuwa naenda kumuona alikuwa akiniambia, usijali mwanangu, baba yako nitapona na nitarudi nyumbani na tutaishi maisha ya furaha kama zamani. Maneno yale yalikuwa yakinitia sana matumaini, kwani nilikuwa nimeuchoka upweke wa kukaa nyumbani peke yangu. Sikujua alipo mama yangu na sikuwa na mdogo wala sikuwa na kaka wala dada. Hivyo nilikuwa nikitamani sana baba yangu apone na aweze kurudi nyumbani. Basi taratibu nikaanza kujiandaa na nikatoka kuanza kuelekea hospitali alipokuwa amelazwa baba. Haikuwa mbali sana na eneo tulilokuwa tukiishi, ningeweza kutembea mwendo wa dakika 10 tu na niweze kufika. Basi taratibu nikaanza kuikata mitaa kuelekea hospitali, lakini siku ile ilikuwa sio ya kawaida, kwani watu wote nilivyowatazama nyuso zao zilikuwa zimekunjamana na kila niliyemwamkia hakuweza kuitikia salamu yangu. Nilishangaa kidogo, lakini niliendelea kutembea. Nikafika sehemu kulikuwa kuna duka moja la dawa lenye mlango wa kioo. Nikasimama nikajitazama. Nikasema labda nguo zangu hazivutii, ama labda nguo zangu ni chafu, ama labda uso wangu ni mchafu, ama ni nini. Lakini la, niliweza kuiona taswira ya kijana James, James mchangamfu, James mwenye nidhamu. Hivyo nikaondoka taratibu na kuelekea hospitali. Nilipofika kule nilifuata utaratibu na nikaweza kuonana na baba. Alikuwa amedhoofu sana siku ile na alikuwa hana nguvu kabisa. Akanitazama akaniambia, James, nimefurahi sana kukuona. Nina neno ambalo nataka kukuambia. James, katika maisha haya hakuna mapenzi, hakuna mapenzi ya dhati. Tena mwanangu, usije kuja kumwamini mwanamke. Wanawake ni viumbe katili sana. Hakuna mapenzi ya dhati, James. Na kabla baba hajaendelea kuongea vile, alianza kutapatapa. Manesi na mdaktari walikuja pale kwa ajili ya kuanza kumpa huduma na mimi nikawa nimetolewa nje. Basi nilisubiri pale kwa muda kama wa nusu saa ama lisaa zima hivi, na kuna nesi alikuja akaniambia samahani, nikamwambia bila samahani. Akaniambia wewe ndio James? Nikamwambia ndio. Akaniambia wewe ni mdogo sana, hujaja na mtu yoyote hapa? Nikamwambia hapana, sina mtu wa kuja naye. Basi akanitazama akaniambia, James, nasikitika kwamba baba ametutoka. Kama kijana mdogo wa miaka 8 sikuweza kuelewa maana ya neno lile, sikuweza kulichukua kwa uzito. Hivyo sikuweza kuwa na hisia za kuelewa kwamba ni nini kilikuwa kimetokea. Lakini imani yangu ilikuwa kwamba baba angeweza kurudi nyumbani na tungeweza kuishi maisha ya furaha kama zamani. Basi nesi yule alizidi kuniuliza maswali. Akaniambia, sasa huna ndugu yoyote ambaye unaweza kumpa taarifa hizi? Nikamwambia nina wajomba ambao nitaweza kuwapa taarifa, na taarifa ni wape niwaambieje? Akaniambia wewe waambie wajomba zako kwamba baba hatunaye tena. Basi mimi nilirudi nyumbani, na baada ya kufika nyumbani nilienda kwa wajomba na nikaweza kuwapa taarifa zile. Walishtuka sana na wengine waliangua vilio, lakini mimi sikuweza kuelewa kwamba ni kitu gani kilikuwa kimetokea. Basi siku zilienda mbele, hatimaye ikafika ile siku ya kumpumzisha baba. Ile siku nilikuwa sielewi na sikuweza kuitia uzito sana, lakini shughuli ile ilikwenda na ikapita na nilikuwa sielewi. Na watu wengi walikuwa wakinipa pole, wakiniambia James pole sana, James pole sana, na sikuweza kuelewa maneno yale. Basi baada ya pale maisha yaliendelea kama kawaida, na mjomba wangu mmoja aliweza kunichukua ili nikakae naye.
Basi nilikuwa nikimuuliza mjomba maswali mengi sana. Nilikuwa namuuliza mjomba, vipi baba atarudi lini? Baba aliniambia atarudi nyumbani na tutaweza kuishi pamoja. Akaniambia, James mwanangu, baba amekwenda, labda siku moja utaweza kuonana naye tena. Basi maneno yale ya baba kule hospitali kabla hajafariki yalikuwa akijirudia sana akilini mwangu kwamba James mwanangu, katika dunia hii hakuna mapenzi ya dhati, na tena usijekaa ukamwamini mwanamke. Basi miaka ilienda, miaka ikarudi, nikatimiza umri wa miaka 16, 17, 18, 19, na ujana nao ukaanza kuchanganya, kwani nilikuwa nimekuwa kijana handsome sana na mabinti wengi sana walikuwa wakivutiwa na mimi, lakini mimi nilikuwa sijui nini maana ya mapenzi na wala sijawahi kuvutiwa na mwanamke yoyote. Wanawake wengi walikuwa wakinitaka, walikuwa wakinihonga kwa zawadi, walikuwa wakinigombania, lakini mimi sikuweza kuhisi chochote juu yao. Hivyo niliishia kuwa nao tu kwa ajili ya kuwafurahisha na si kufurahisha moyo wangu. Basi miaka ikazidi kwenda mbele na nikatimiza umri wa miaka 25, na marafiki zangu wengi wakaanza kuoa na kuwa na familia, lakini mimi nilikuwa ndo kwanza kama nimepigwa na bumbuazi. Miaka ikazidi kwenda mbele na nilipofikisha umri wa miaka 28, siku moja mjomba alinifuata akaniambia, mwanangu James, kuna kitu nataka tuzungumze. Nikamwambia bila shaka mjomba. Akaniambia, James, umekuwa kijana sasa, unahitaji mwenzako ili uweze kuanzisha familia James. Nikamwambia ndio, mimi pia natamani iwe hivyo, lakini mjomba, nashindwa, sina hisia, nashindwa kupata hisia kuvutiwa na mwanamke. Je, nitaanza vipi? Akaniambia, James, hisia zinatoka moyoni. Hisia huwezi kufundishwa kumpenda mtu James. Nikamwambia sasa nashindwa, kwa nini moyo wangu unashindwa, ama kwa nini hisia zangu zinashindwa kuwa navutiwa na mwanamke? Akaniambia, James, nadhani una matatizo labda ya kisaikolojia, nitatafuta wataalamu ambao wataweza kukurekebisha. Basi mjomba alitafuta wataalamu na wakaanza kunielekeza. Ilichukua muda kama miezi 3, 4 na hali haikuweza kubadilika. Nikarudi kwa mjomba tena, nikamwambia mjomba, kwa kweli nimefuata kila wanachosema wataalamu, lakini inashindikana, nashindwa kabisa kupenda, nashindwa kabisa mjomba, nitafanya nini? Basi mjomba akaniambia usijali, labda tutatafuta kwa waganga wa kienyeji, labda ni mambo ya kishirikina, mtu anaweza akawa amekufanyia. Basi tukaelekea huko kwa waganga na wakaganga na kugangua, lakini wapi, sikuweza kufanikiwa. Naye mjomba alizidi kunihimiza, akaniambia, mwanangu James, kwa umri wako ulionao, umri umekwenda mwanangu, unahitaji kupata mwenzako, utaishi hivi mpaka lini James? Nitazame mjomba wako, natamani angalau niwaone wajukuu, kwani nimezeeka tayari. Basi maneno yale ya mjomba yalikuwa yameniingia sana akilini, na nikasema, mjomba, nimejitahidi kwa kila namna, lakini inashindikana mjomba. Labda Mungu amependa mimi niwe peke yangu, siwezi kujua, lakini nitasubiri, labda Mungu ana kusudi lake. Basi siku zikazidi kwenda mbele na nilikuwa mpweke sana. Marafiki wengi walikuwa busy na familia zao, hivyo muda mwingi nilitumia peke yangu kutembea, kutizama wanawake tofauti, labda ningeweza kuvutiwa na mmoja wapo, lakini la, haikuweza kuwezekana. Basi siku moja rafiki yangu mmoja aliniambia, James, kwa nini usiende kwenye kumbi za starehe? Kule kuna wanawake kibao sana, labda unaweza kupata mmoja wapo ambaye unaweza kuvutiwa naye. Nikamwambia labda nitajaribu. Basi siku moja nikajiandaa na nikatoka nikaelekea kwenye klabu moja mashuhuri sana, na nilipofika kule kweli kulikuwa kuna wanawake wengi sana wa kutoka mataifa tofauti, tena walikuwa wamevaa wamependeza sana. Basi nikatafuta meza, nikaketi, nikaagiza kinywaji na nikaanza kupata kinywaji taratibu. Kinywaji kikaanza kukolea, nikasimama, nikacheza, nikarudi, nikaketi, nikazidi kupata kinywaji huku nikiangaza macho yangu.
Huku na kule, labda naweza nikavutiwa na mwanamke yoyote. Basi nilipokuwa nazidi kupata kinywaji kwa mbali sana, nikaona mwanamke mmoja ambaye alikuwa ameketi peke yake kwenye kona. Hisia za ghafla zikawa zimenijia, nikasema kwa nini mwanamke huyu ameketi peke yake? Tizama wenzake wanacheza, wana furaha, kwa nini yeye amekaa peke yake? Basi kitu kilinisukuma kikaniambia, James, nenda ukajue kwa nini yuko peke yake. Basi nikasimama na kinywaji changu nikaenda mpaka alipokuwa ameketi mwanamke yule. Alikuwa mwanamke ambaye alikuwa na ngozi ya Kiafrika, tena alikuwa na unywele mpaka mgongoni. Nilikuwa sijapata kuona mwanamke mwenye asili ile kabla hapo. Basi nikazidi kujongea mpaka nilipofika kwenye meza yake, na la haula, baada ya kumtizama usoni, alikuwa anavutia sana. Moyo wangu ulihisi kupigwa ubaridi na mwili ulihisi kufa ganzi. Basi nikaketi taratibu bila hata kukaribishwa, nikamsalimu, naye alitabasamu na moyo wangu ulizidi kupata ubaridi. Akanisalimu nami nikamsalimu, nikamwambia naitwa James. Akaniambia anaitwa Zaituni ama Zai. Nikamwambia Zai, nafurahi sana kukujua. Akaniambia nafurahi pia James. Nikamuuliza Zai, kwa nini uko peke yako hapa? Tizama wenzako wanacheza, wana furaha, kwa nini wewe hujajichanganya eh? Akaniambia napendelea hivi, napendelea tu kuja kukaa na nini. Basi nikamwambia Zai, nimefurahi sana kujuana na wewe anyway. Akaniambia nimefurahi pia James. Nikamuuliza ungependa kinywaji chochote? Akasema hapana James. Basi nikazidi kumtizama, hata sikuwa na neno la kumwambia. Alikuwa na sura nzuri sana, tena pua yake ilikuwa imechongoka kama ya Kiarabu, ya kichotara. Alinivutia sana. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kujihisi vile, na nilijihisi niko katika dunia ya tofauti. Nilitamani kuwa karibu naye, nilitamani niwe naye, nilitamani nimweleze jinsi nilivyohangaika miaka yote hii kuweza kumuona mwanamke wa kunivutia kutoka moyoni, lakini nilishindwa kabisa kuongea neno lolote. Alinitazama akaniambia, James, mbona uko kimya sana? Nikamwambia hapana, nashindwa kuongea, nashindwa kusema, nina mengi sana ya moyoni, lakini nashindwa, sijui nianze wapi. Akaniambia James, kuwa huru tu. Nikamwambia nashindwa Zai. Akaniambia James, usijali, lakini kuna kitu nataka kukuambia. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia James, natakiwa niende nyumbani sasa hivi, unajua naishi na bibi yangu hivyo, natakiwa niende nyumbani. Nikamwambia lakini Zai, ndo kwanza tumeonana, huwezi kusubiri kidogo? Akaniambia hapana, bibi yangu ana maradhi, anaweza akapata kitu usiku na mimi siko karibu kumsaidia, hivyo naomba niende. Nikamwambia sawa Zai, nimefurahi sana kuwa nimeonana na wewe. Akaniambia usijali James. Basi akasogea karibu na akanipa mkono wa kuagana. Marashi yake, harufu ya mwili wake ilikuwa imenichanganya sana sana sana. Basi taratibu akaanza kuondoka kwa mwendo wa twiga. Bwana we, nilichanganyikiwa, nilishindwa kuelewa kwamba ni nini. Na Zai alipopotea machoni mwangu, nilitamani hata arudi, nilitamani niweze kumuona tena, lakini haikuweza kuwezekana. Akili ikanituma, James, mbona hujaomba namba ya simu wala mawasiliano? Basi nikasimama ghafla na kutoka nje ya ukumbi, nikaangaza macho yangu huku na kule, lakini sikuweza kumuona Zai. Nikatembea mpaka barabarani, tizama, sikuweza kumuona tena Zai. Ilinichanganya kidogo. Nikaamua kurudi tu nyumbani kwa sababu nilikuwa sina kingine cha kutafuta pale. Nilikuwa nimeshamuona mwanamke ambaye alikuwa amenivutia. Basi nikarudi nyumbani na sikuweza kulala, kwani nilikuwa nikimfikiria Zai, nilikuwa nikilikumbuka tabasamu lake. Basi asubuhi ya siku iliyofuata nilimfuata mjomba na nikamweleza kilichotokea usiku wa siku iliyopita. Mjomba alifurahi sana, akaniambia umepata mawasiliano naye? Nikamwambia nasikitika mjomba, sikuweza kufanikiwa kupata namba yake. Akaniambia sasa James, utawezaje kuwa na mawasiliano naye? Utawezaje kuonana naye tena? Unajua anapoishi? Nikamwambia hapana mjomba, sijui chochote kuhusu yeye. Akaniambia James, umeharibu, ulitakiwa upate mawasiliano yake. Nikamwambia nilijaribu mjomba, lakini ilishindikana.
Basi akaniambia inavyoonyesha anakaa mbali na sehemu hiyo mliokutana. Nikamwambia sina uhakika, lakini nitajitahidi kumtafuta, nitajitahidi kuenda tena pale kwenye ukumbi ule, manake aliniambia anapendelea sana kwenda pale. Basi nikawa kila siku nahudhuria kwenye klabu ile, lakini sikubahatika kumuona tena Zai. Ilinichanganya sana, iliniumiza sana moyoni, kwani nilitamani kuonana na Zai tena. Nilizunguka maeneo ya karibu kumtafuta Zai, lakini ilishindikana. Nikamuuliza mjomba, nitafanya nini? Nampenda sana Zai, nina hisia naye, nahisi ni mwanamke ambaye nimekuwa nikimsubiri kwa maisha yangu yote. Mjomba akaniambia usijali, labda unaweza kuonana naye tena siku moja, lakini pia ikishindikana unaweza kuona mwanamke mwingine. Nikamwambia hapana mjomba, siwezi kuwa na mwanamke yoyote yule bali Zai. Basi mjomba aliheshimu sana hisia zangu, akaniambia usijali James, nitakusaidia kuweza kumpata Zai, lakini unaweza kunieleza labda Zai yukoje labda? Nikamweleza jinsi Zai alivyo, nikamweleza kuanzia juu mpaka chini. Akaniambia basi nitahakikisha mjomba wako, nitahakikisha kwamba unampata Zai. Basi tulizunguka mji ule wote, tulizunguka miji ya karibu yote kuweza kumtafuta Zai. Mjomba alijitoa kweli na mimi tukazunguka kote, vijiji vyote, miji yote ya karibu, lakini hatukuweza kumuona Zai. Na muda ulizidi kwenda mbele, ilikuwa miezi 3 sasa nikiweza kuhangaika huku na kule kumtafuta Zai bila kuweza kumuona.
Ikiwa imepita miezi 3 huku jitihada zangu mimi na mjomba kumtafuta Zai kutokuzaa matunda, niliamua kuketi chini nijifikirie upya. Nikafikiri sana ni jinsi gani naweza kumpata binti Zai. Bado nazikumbuka siku ambazo mimi na mjomba tulikuwa tukipita mtaa kwa mtaa tukiwauliza watu, eti mnamjua Zai? Na wengi waliishia kupigwa na butwa, wengine wakauliza Zai yupi? Na mimi na mjomba tukaanza kueleza jinsi Zai alivyo. Walitucheka, masimango, dharau na maneno mengi sana ya kebei, lakini vyote hivyo havikuweza kupunguza mapenzi yangu kwa Zai. Kila alfajiri nilipoamka, mapenzi yangu kwa Zai yalizidi kuzidi maradufu, na nikasema lazima nimpate Zai. Lakini nampata vipi? Nikazidi kuwaza na kuwazua, na wazo likanijia, kwa nini usiende kijiweni ukaulize washikaji, labda wataweza kukusaidia mawazo mawili matatu. Basi nikainuka kwa haraka na kuelekea kijiweni. Nilipofika kule, kama kawaida, nikawakuta washikaji wakicheza karata, nikawasalimu na sikutaka hata kupoteza muda. Nikaanza kuwaeleza kisa changu kuanzia mwanzo mpaka hapo kilipofikia. Waliangua kicheko, walicheka sana. Wakaniambia, James chizi kweli, yaani muda wote huu unamtafuta mwanamke usiomjua. Hawakutaka kuamini, lakini mimi nikawaambia nampenda Zai, sijawahi kupenda maisha yangu yote, na naamini kwamba Zai atakuwa mwanamke wa maisha yangu. Basi mshikaji mmoja ambaye anaitwa Alex akaniambia, James, sikia, mimi nina wazo. Nikamuuliza wazo gani? Akaniambia, unajua katika ulimwengu wa sasa mambo yamebadilika. Unajua sasa hivi kuna mitandao ya kijamii, labda unaweza kumpata humo. Nikaishia kuguna. Mitandao ya kijamii, ni mwenyewe smartphone ninayo kama pambo. Akaniambia, sikia James, muda ndo huu, waweza kumpata Zai humo, mimi nitakusaidia. Yaani haijalishi tutamtafuta, tutasearch kuanzia asubuhi mpaka jioni, lazima tumpate. Nikamwambia mimi sina ujuzi wa mambo hayo, naanzaje? Akaniambia sikia, twende nifuate, twende ghetto, mi kule na laptop, na wewe utakuwa unatumia simu yako na kuunganisha, unakuwa una msearch na mimi kunakuwa na search, tunaweza kumpata, niamini. Basi washikaji wengine walizidi kucheka, na mimi na Alex hao tukaondoka kuelekea lilipo ghetto la Alex. Tulipofika kule, Alex tayari alikuwa ameshajiunga na mitandao ya kijamii ambayo inafahamika sana, mitandao kama Instagram, Facebook, Twitter. Alex akaniambia, James, sikia, ngoja nikufungulie akaunti kwanza wewe ili nawe uweze kusearch kupitia simu yako. Basi akanifungulia akaunti pale kwa mara ya kwanza, naingia kwenye mtandao wa kijamii nilikuwa siamini amini, Facebook James Chande. Nikashia kutabasamu. Akaniambia, kwani alikuwa anaitwa Zaituni, Zaituni nani? Nikamwambia mimi sijui, aliniambia anaitwa Zai ama Zaituni. Basi tukaanza kusearch Zaituni Abdalla, Zaituni Yusufu, Zaituni Mohamedi, Zaituni Saidi. Basi tulisearch majina hapo ya uongo na kweli tumesearch we kwa muda kama masaa 5. Mshikaji akawa kama anachoka, akaniambia James, hebu tupumzike kwanza, tufikirie labda tunaweza kupata njia nyingine ya kumtafuta. Nikamwambia mimi sina idea nyingine. Akaniambia ila tusikate tamaa, tuzidi tu kumtafuta. Basi tukapumzika kwa muda pale na baadaye tukarudi kuendelea kusearch. Tulisearch pale, tukasearch na kusearch na kusearch siku nzima bila mafanikio. Mida ya usiku nikamwambia acha tu mimi nirudi nyumbani nikapumzike, ila kama ukiwa na habari yoyote basi utanipigia simu. Akasema sawa. Basi nikaagana naye pale na nikarudi nyumbani, na nilimkuta mjomba ananisubiri kama kawaida. Nikamsalimia naye akaitika na tukapata chakula cha usiku, na nikamwambia mjomba, nina mawazo sana, naomba tu nikapumzike. Mjomba akasema sawa, ila ningependa nipate muda wa kuzungumza na wewe. Nikamwambia mjomba usijali, kesho tutazungumza. Basi nikaelekea chumbani kwangu na kujilaza. Lakini kabla hata sijaanza kusinzia vizuri, basi simu yangu ikaanza kuita. Nikasema, "Ee Mungu, naomba Zai awe amepatikana huko kwenye Facebook." Usiamini furaha niliyokuwa nayo kabla hata sijapokea simu. Alikuwa mshikaji wangu Alex anapiga. Basi nikapokea. Akaniambia, sikia, nimemuona dada fulani ambaye anaitwa Zaituni Rajab, anafanana fanana na jinsi ulivyoniambia, naomba uje sasa hivi, yani naomba uje sasa hivi hapa. Basi mimi huyo nilitoka nduki pale, mjomba mwenyewe hakuamini, akabaki ameshangaa. Nikafika kule, hata hodi sikupiga, nikaingia mpaka ndani, na huwezi kuamini, moyo ukanifunguka. Zai yule yule, tabasamu limeongezeka maradufu. Mapigo yangu ya moyo yakaanza kunienda kasi. Mshikaji akageuka akanitazama, akaniambia njoo keti sasa tujue tunafanyaje. Sasa nilikuwa kama nimepigwa bumbuazi mwenzenu. Nikaketi, nikamuuliza kwa tunafanyaje hapa? Akaniambia labda tumuadd. Nikamwambia he, tukishamuadd ndio inakuwaje? Akaniambia tukimuadd labda tutamtumia message ama tunaweza hata tukamtumia namba zetu labda atupigie. Nikamuuliza unadhani anaweza kuaccept haraka haraka hivyo? Akasema labda, hebu ngoja. Akatuma friend request pale. Mara paf, Zai alikuwa ameaccept, yani sekunde mbili hazijapita. Furaha niliyokuwa nayo haikuwa na kifani. Yani kama nilikuwa naiona harusi yangu na Zai. Yani nilikuwa na furaha ya ajabu. Nikamwambia Alex, yani nashukuru sana. Yani nilikaribia kulia kwa sababu moyo ulikuwa umefunguka kwa furaha. Nilitamani nicheke, nilitamani nitoke nje nipige kelele ulimwengu usikie kwamba mwanamke nilikuwa namtafuta kwa muda mrefu nimempata. Alex akaniambia punguza jazba, usiwe na haraka. Sasa ngoja nijaribu kuongea naye. Basi Alex akawa ametuma message pale, lakini Zai akawa hajajibu. Tukasubiri pale, tukasubiri pale, tukasubiri pale, lakini Zai hakujibu na muda ulikuwa umekwenda sana. Alex akaniambia, James, mimi ningeomba ukapumzike, lakini atakapojibu mimi nitakuwa nakuambia kwamba nini kinaendelea. Basi mimi nikaanza kujongea nyumbani na nilikuwa na furaha kubwa sana, lakini hata wivu ukaanza kuniingia. Nikasema je, huyu Alex akienda kumtaka Zai sijui itakuwaje? Yaani sijui itakuwaje. Sikutaka kufikiri sana kuhusiana na hilo, mimi nikaamua tu niende nyumbani na nikapumzike. Basi asubuhi na mapema saa 12 kamili Alex huyu anapiga simu. Nikasema simu hii mapema asubuhi vipi? Basi nikaamua kupokea, nikaongea naye, nikamsalimu.
Alikuwa salama swalimini. Akaniambia, James, sikia, naomba uje geto sasa hivi. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia we njoo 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 sasa hivi na surprise yako. Mawazo yakaanza kunigonga, surprise itakuwa surprise gani? Ama unataka kuniambia kwamba Zai atakuwa anaenda pale geto ama itakuwaje? Basi nikajipigilia pamba mwenyewe asubuhi asubuhi natoka, mjomba anaamka anashangaa. Mwenzetu vipi? Nikafika kwa Alex. Alex mwenyewe anashangaa, mbona umevaa hivi mapema hii asubuhi? Waenda wapi? Nikamwambia wewe umeniambia nina surprise. Surprise yenyewe iko wapi? Akaniambia sikia, nimeona kule kwenye Facebook kwamba Zai leo kuna msanii atakuwa na perform kwenye kumbi fulani hivi. Kwa hiyo Zai anaenda pale, ameposti kwenye Facebook. Kwa hiyo sisi na sisi tuende. Nikamwambia yes. Yaani kama nilikuwa nikisubiri hii, kwani event yenyewe ni saa ngapi? Show yenyewe ni saa ngapi? Akaniambia show ilikuwa jioni. Basi nikarudi nyumbani na nikawa naisubiri jioni kwa hamu kubwa sana, na jioni ikawadia. Mimi na Alex hao mpaka kwenye ile kumbi ya starehe, na ilikuwa na shamra shamra, kwani msanii mwenyewe alikuwa mkubwa sana na maarufu na watu wengi walitaka kumuona. Basi tukawa tumekaa tu pale kwenye lango la kuingilia, kwa sababu tulitaka tuone kila anaingia, kila anaingia na kutoka, ili kama Zai angekuwa mojawapo basi tuweze kumfuata.
Muda ulizidi kuyoyoma na matumaini yangu mimi na Alex kuweza kumuona Zai yalianza kupotea, kwani watu walikuwa hawaingii tena tamashani, bali watu walikuwa ndani wakifurahia tamasha tayari na lilikuwa limekaribia kuisha. Tukaona tuvute subira, labda watu wanapokuwa wakitoka ndani tungeweza kutizama mmoja baada ya mmoja, labda tungeweza kumuona Zai. Lakini la, tamasha lilikwisha na watu walianza kutoka mmoja baada ya mmoja kurejea majumbani. Tulijitahidi kuzitazama nyuso baada ya nyuso, lakini hatukufanikiwa kumuona Zai. Niliumizwa sana na kitendo kile. Nilihisi kama machozi yalikuwa yakinitoka, lakini nilijikaza kiume. Nikamtizama Alex na kutabasamu. Nikamwambia Alex, naomba niende nyumbani kupumzika. Nashukuru sana kwa mchango wako. Akaniambia bila shaka James. Basi nilirudi nyumbani kupumzika, lakini hata usingizi sikuweza kuupata. Nilikuwa na mawazo tele kichwani mwangu. Nikaona ni wakati sahihi haswa wa mimi kufanya maamuzi sahihi katika maisha yangu. Kwa nini nimpende mwanamke ambaye hata hanijui, hata hanifikirii, hata hana mipango kama siku moja angekuwa na mapenzi na mimi? Kwa nini? Kwa nini nipoteze muda wangu? Kwa nini? Nikaona ni muda wa kuendelea na mambo yangu sasa, na nikaamua siku inayofuata ningempigia simu rafiki yangu Alex na niweze kumjulisha kwamba mimi nimeamua kuendelea na maisha yangu. Nikiwa nazidi kuwaza na kuwazua, ghafla simu yangu ikaanza kuita na ilikuwa namba ngeni. Nikaitazama, nikasema labda huyu ni Alex. Hapana, nina namba zote za Alex na hangeweza kunipigia kwa namba mpya usiku huu. Nikizidi kuitazama simu ile na nikawaza nipokee ama nisipokee. Nikaona ngoja nipokee, labda anaweza kuwa mtu wa muhimu. Basi nilipopokea, sauti ya kike ikasikika ikisema, "Hi James, uko poa?" Huwezi kuamini, alikuwa Zai, sauti yake ile ile, sauti nyororo ya kumtoa nyoka pangoni. Nguvu zangu zikarejea ghafla. Nikajibu, niko poa, bila shaka naongea na Zai. Akasema ndiyo, mimi Zaituni. Sikutaka kuwa na papara, sikutaka kuanza kumuuliza amepata vipi namba yangu. Nikamwambia Zai na kusikiliza mama. Akaniambia, James, nilikuwa na kitu muhimu sana nataka nikuambie. Tunaweza kuonana kesho? Akanitajia sehemu ambayo tungeweza kuonana, mgahawa maarufu sana. Nikamjibu bila shaka Zai, saa ngapi? Akaniambia tukikutana mida ya saa 4 asubuhi sio mbaya. Nikamwambia sawa, usijali Zai.
Nitafika pale saa 1 asubuhi na nitakusubiri. Akacheka sana, akaniambia, James, nakutakia usiku mwema, tuonane kesho saa 4 asubuhi. Mwenzenu usingizi sikuwaza tena. Nilikuwa nikiwaza siku inayofuata ingekuwa siku kubwa sana kwenye maisha yangu, kwani ningemweleza Zai yote yanayonisibu, ningemweleza Zai yote ya moyoni. Asubuhi na mapema siku inayofuata niliingia saluni, nikazinyoa nywele zangu, nikazipunguza ndevu zangu, nikafanya massage na scrub ya uso wangu, nikapitia duka la nguo na kununua viwalo vipya pamoja na marashi ya kunukia. Nikarejea nyumbani na kujiandaa kuonana na Malkia binti Zai. Saa 3:59 tayari nilikuwa nimefika kwenye mgahawa ule. Nikatafuta sehemu na kuketi nikimsubiri Zai kwa hamu kubwa sana, na sekunde hazikuwa nyingi, Zai alitokea kwa mbali. Moyo ukanifunguka kwa furaha. Alikuwa amevalia gauni refu la njano na umbo lake lilikuwa likionekana wazi. Mwendo wake wa madaha kama twiga, alikuwa ameniteka haswa. Akafika, akanitizama, akaniambia, "Hi James, umependeza sana." Nikamwambia, asante Zai, waweza kuketi, umependeza pia. Akasema asante, akaketi. Mwenzenu maneno yalianza kunitoka ghafla. Nilikuwa nawaza nimwambie kipi. Uzuri wake ulikuwa umeyachukua maneno yangu na kuyapeleka mbali sana. Akanitazama, akaniambia, James, ungependa tuagize nini? Nikamwambia chochote Malkia. Akainyanyua menyu kwa madaha, akaitizama, akaniambia vanilla ice cream sio mbaya. Nikamwambia sawa. Akaagiza, na tukiwa tukisubiri, nikaona ulikuwa wakati haswa wa kutaka kujua jinsi gani ameweza kunipata, jinsi gani, kwani mimi nimemtafuta kwa muda mrefu sana. Hakunipa nafasi ya kuongea. Akaniambia, James, nimezipata taarifa toka kwa rafiki yako Alex, umekuwa ukinitafuta kwa muda mrefu sana na nikaona ni vyema nikutafute. Alinipatia namba yako, ndio maana nilikupigia jana usiku. Nikamwambia nimekuwa nikikutafuta kwa muda mrefu sana. Hakunipa nafasi ya kuongea. Akaniambia, James, nakumbuka, naikumbuka siku tulioonana, naikumbuka sura yako, nalikumbuka tabasamu lako. Basi mwanaume, aibu zikaniingia, huwezi kuamini, nilikuwa kama chizi vile. Mhudumu naye alikuwa amefika tayari na ice cream zilikuwa mezani. Tukaanza kujipatia taratibu. Alikuwa akilamba midomo yake kwa madaha. Haki mwenzenu, mwanamke huyu alikuwa anataka kuniua. Nilimtizama, alikuwa na mahana ya lisi ya urembo. Akanitizama akaniambia, James, wajua sina muda mwingi sana hapa, lakini jambo nililokuitia naomba nikuambie. Nikamwambia bila shaka Zai, nina mambo mengi pia ya kutaka kukuambia, lakini nakupa nafasi hii ya pekee, naomba uniambie. Akaingiza mkono wake kwenye pochi yake, akaitoa bahasha ya rangi ya gold. Akaniambia, James, humu ndani ya bahasha kuna mambo yote ambayo unataka kuyajua. Naomba pokea bahasha hii. Ukifika nyumbani kwa muda wako special, naomba uifungue na vyote utakavyo kuvijua vitakuwa mo ndani. Nilipokea barua ya Zai nikiwa mwenye wasiwasi tele, kwani sikujua ndani ilikuwa imeandikwa kitu gani, na Zai hakuwa na la ziada zaidi. Akaniomba arejee nyumbani. Nami sikuwa na hiana, nikamsindikiza, nami nikarejea nyumbani. Nikapita moja kwa moja mpaka chumbani kwangu, nikaketi kitandani kwangu, nikaitazama barua ile mkononi mwangu, na akilini mwangu nilikuwa na mawazo mawili. Huenda barua ile ingenipa furaha, ama huenda barua ile ingenipa maumivu ambayo nahisi nisingekuja kuyasahau maisha yangu yote. Nikapiga moyo konde, nikazishusha pumzi zangu ndefu na kuifungua barua ile, na ilikuwa na urefu kidogo. Ilionyesha ni jinsi gani Zai alitumia muda wake special kuandika yote aliyokuwa nayo moyoni mwake. Nikazivuta pumzi ndefu tena, Na nikaanza kuisoma barua ya Zai. Alianza kwa kusema, Dear James, asante sana kwa kuipokea barua yangu. Asante kwa kuchagua na kuchukua muda wako special kuisoma barua hii. Bila shaka mimi na wewe hatujawahi kuketi chini kufahamiana. Naitwa Zaituni Abdu Juma Rajab. Ni binti pekee katika familia ya marehemu Abdu Juma Rajab, mfanyabiashara hodari na mashuhuri. Sikubahatika kulelewa na wazazi wangu, kwani watu wenye wivu waliyakatisha maisha ya wazazi wangu nilipokuwa binti mdogo tu wa miaka 10. Nayakumbuka maneno ya baba aliyokuwa akiniambia, mwanangu Zai, na imani siku moja utakapokuja kukua na ukataka kuolewa, utaolewa na kijana ambaye atakupenda, atakuheshimu na atakutunza kama tunavyokutunza wazazi wako. Na toka hapo imekuwa ndoto yangu. Imekuwa ndoto yangu kuolewa na kijana atakayenipa heshima ile ile walionipa wazazi wangu. La unawaza waweza kunipa heshima hiyo. La unawaza waweza kunipenda na kunitunza, lakini mwenzako nina ndoto. Ndoto ya kuishi katika kasri kubwa yenye hadhi ya kifalme kama ile ya wazazi wangu. Kufanya hivyo kungerejesha furaha yangu, kwani ningehisi niko na wazazi wangu na ningehisi niko na mtu ambaye nampenda sana na ningehisi nimeitimiza ndoto ya wazazi wangu. Maneno haya simwambii kila kijana, la, ila nimeamua kukuambia wewe kwa sababu nimeiona imani yako kwangu